Mimi niliweza kuparticipate kwa 200 kategori ya 40 W40 na nikaweza kupata medali ya gold, na tukakimbia na relay tena na nikaweza kupata medali ya dhahabu. Kwa hivyo nashukuru nimekuja nyumbani na dhahabu mbili. Hii mashindano inanisaidia kwa sababu inaweza kunitia morali na kuimprove time yangu, ndio tukija kufanya selection yetu ya Africa Championship ambayo itakuwa Tunisia hii mwaka na next year ambayo itakuwa World Championship Masters ambayo itakuwa Daegu. Inanisaidia kuweka muda wangu ukuwe mzuri.
Pata mita 200 mahali nipata position 3, alafu nikakimbia na timu ya Ukraine, nikakimbia lile. Ninashukuru Mungu, ni mara yangu ya kwanza kwenda kukimbia upande nje, na ninashukuru wale walipanga mambo ya masters, walitusaidia kwa vile wengine tulikimbia kitambo alafu baadaye tukawacha, lakini wakati masters imekuja imetusaidia. Tumeshukuru sana, Mungu ametuwezesha. Mi nasema masters inasaidia kwa vile wakati ulikuwa unakimbia alafu ukae, mwili inauma, unasikia yani mwili si yako. Kama mimi wakati nilianza kufanya hiyo mazoezi ya masters niliumwa karibu niwache, lakini baadaye nikazoea. Sasa wale ambaye walikuwa nakimbia zamani ni warudi uwanjani, utazeeka, utaumwa ovyo ovyo, na utakuwa sasa ukiambia mtu uko na miaka 60 anaona kama uko na 50 na afya yako. Kwa hivyo wale wako nje ni turudi uwanjani.
Kimbia wakapata gold mbili ambaye ni Grace Kidake, alafu Nancy Ngina akapata bronze mbili. Nashukuru sana sana kwa hao wawili kwa maana wameweka bidii. Hao walijilipia wakaenda kutesti nguvu yao, kwa maana in 5 months kuna trials ya Africa Masters ambayo itakuwa Tunisia, and God willing next year itakuwa pia ni Korea, Seoul, Korea. Tutakuwa huko Daegu. So mi nahimiza wale wengine wajitahidi, wajitokeze, wafanye mazoezi, kuja fanya trials, uchaguliwe, uende uwakilishe nchi yetu.